Ya, karibuni sana wapenzi wafuatiliaji wa Pentecost Music School, mahali ambapo unajifunza vitu mbalimbali kuhusu muziki, na nikukaribishe katika kipindi chetu cha kwanza cha kuhusu FL Studio. Niko na FL Studio yangu hapa, nitaifungua, nitashuka mpaka kwenye herufi F K. Anyway, FL Studio huko naona sioni, niko na nyingine hapa kwenye taskbar, so nitafungua FL Studio yangu. Nikaribishe katika vipindi vya FL Studio, program ambayo unaweza ukaitengenezea muziki hata kama ukiwa hauna kinanda kabisa, unaweza ukajifunza FL Studio na ukatengeneza kuanzia vyombo hadi ukarekodi kila kitu. Lakini pia mimi nina plugins ambazo nazitumia kwenye FL Studio. So nikukaribishe sana katika vipindi hivi kwa ambayo unaweza ukawa unataka kutengeneza biti either ya kuabudu, ya kusifu na biti nyingine nyingi. Unaweza ukatumia ujuzi huu kuweza kutengeneza mziki wako au kuweza kutengeneza biti lako ambalo unapenda ulitengeneze. So jina langu naitwa Mr. Mlelwa, unaweza ukaniita mtumishi au jina jingine lolote ambalo utapenda. Na vipindi vyetu unaweza ukavikuta ndani ya channel ya Pentecostal Music School, unaweza ukavikuta ndani ya channel ya We Technology, ukavikuta kwenye website ya drmlelwa.co.tz. Usio kadhani kuna sehemu vitakuwa vimeibiwa, no. Tunafanya kazi pamoja katika kushirikiana kufanikisha mambo mbalimbali. Sasa leo nitaanza na introduction cha kwanza kabisa kuhusu FL Studio. FL Studio ni program ambayo inatumika kutengeneza muziki. Ukienda kwenye website hizi hapa zinaitwa ni Digital Audio Workstation. Digital Audio Workstation, na ziko nyingi. Digital Audio Workstation ziko za aina nyingi. Hii tunaita DAW, Digital Audio Workstation, ziko nyingi. So Digital Audio Workstation ni program fulani ambayo inatumika either kupigia muziki au kuunganishia biti na sauti, ili vyote vilete maana moja au vilete kitu fulani ambacho kinaeleweka, kinachoweza kikasikilizwa na watu. Program kama hiyo inaitwa Digital Audio Workstation. Ziko nyingi, unaona kwa mfano hapa wanauliza which is the easiest digital audio workstation to use. Kuna Apple GarageBand, kuna Ableton Live 11 Intro, kuna Image Line FL Studio Fruity Edition. Sasa ukisikia Image Line FL Studio ndio ambayo tunaitumia si hapa. FL Studio ni Fruity Leap Studio. Lakini pia kuna Strength in Cubase Element, ambayo Cubase ambayo mimi nimezoea kutumia ni Cubase 5. Ziko pia Cubase hadi 11, Cubase 12 ambazo watu wanazitumia sasa na zina updates mbalimbali. Kwa hizo Cubase zinakuwa zinatofautiana mambo mbalimbali. Kwa mfano mimi ninayotumia hapa ni FL Studio 20, lakini ziko pia FL Studio mbalimbali. Kwa hiyo kwa Tanzania sisi tumezoea kutumia sasa, wengi wanatumia either FL Studio au Cubase au Studio One. Lakini Cubase ni vizuri sana ukawa na kinanda cha MIDI. FL Studio hata usipokuwa na kinanda cha MIDI unaweza ukapiga hata kwa keys za kawaida. For example, let I add here FL keys, tuone jinsi ambavyo unaweza ukafanya hata kwa hizi keys za kawaida. FL keys, I don't know, hapa FL keys, let I add this. Nashangaa kwa sababu ilibidi keys za kinanda ziweze kupiga hizi FL keys. Options, MIDI setting. Okay. Ngoja tuenable kwanza hiyo. Okay, anyway, nilichotaka niseme ni kwamba FL Studio hata bila keyboard una play. Hapa naona key hizi hapa za keyboard hapa hazipigi, lakini unaweza uka play even without keyboard. Unaweza uka play na ukatengeneza muziki wako unaotaka kwa kutumia FL Studio bila kinanda. Kuna mambo tu ya muhimu ambayo unatakiwa uyafahamu kabla hujaanza kutumia FL Studio. Kwa hiyo kuna mambo tu ya muhimu ambayo unatakiwa uyafahamu before hujaanza kutumia FL Studio, ambayo ndio itakuwa ya muhimu, ambayo yatakuwa ya muhimu kuweza kuyazingatia. Lakini Na kinanda cha aina yoyote ile ambacho wengine huenda wangehitaji kwa namna moja au nyingine. So you can produce music even without any keyboard. Ni ujuzi wako tu ambao unahitaji kuwa nao hapa. Hapa kikubwa ni akili. Ukiwa na akili vizuri, timamu tu, unaweza ukatengeneza mziki hapa very easy. Unaweza ukatengeneza mziki rahisi sana. Yaani mtu asikwambia bwana kazi ngumu sana, no, atakuwa amekudanganya sana. Akikwambia hivyo atakuwa amekudanganya sana. Na lengo langu lilikuwa nini hapa sasa? Lengo langu mimi ni kukuelekeza namna ambavyo unaweza kutengeneza mziki kwa FL Studio very very rahisi. Hautakiwi kwenda kwa producer na kupoteza pesa nyingi. Usiamini kupoteza pesa nyingi ni njia ya kuishi. Unaona, usio kanena kama mchai bwana. Hebu ngoja nikuonyeshe sasa hapa jinsi ambavyo maisha yanakuwa. Anyway, ngoja nikuonyeshe hapa maisha ambavyo yanakuwa. Alafu twende. Imwema, imwema. Ngoja nirekebishe kidogo kwenye key hapa tuone. Imwema, imwema. Rekebisha kidogo hapa kwenye key hapa. Imwema. Imwema, imwema Mungu wetu. Imwema, mwema. Wait. Kuna kitu kimekosewa. So hapa wema, hapa imwema, Turudi kwanza kwenye pattern. Yu mwema, mwema hapa, mwema, mwema. Ngoja tu duplicate. Mwema, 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 yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema, mwema, yu mwema Mungu. Hapa naweza tu nika select zote nika quantize, kaweka line, control Q. Hapa nikija kwenye song hapa nafuta kwanza hizi patterns zilizopo zote kwa sababu zilikuwa zina shida. Mwema, mwema, Mungu wetu mwema, mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema. Kwa hiyo things are very easy. Anyway, muda wangu haunitoshi. Sasa nilikuwa nakuonyesha tu baadhi ya vitu. Ngoja nikate hichi kipindi hapa, nakata. Kipindi kijacho taanza kusoma sub parts of FL Studio. Hapa ningeweza kuonyesha bass, hapa nimpiga tu kinanda na drum. Ningeweza kuonyesha bass na vitu kama hivyo. So this is just an introduction.